Na mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi cha Vijana Mchaka Mchaka. Leo tuna mada isemayo maji ni ajira. Tumezoea kusikia kwamba maji ni uhai, ukiyatumia vizuri utayatunza. Tumetembelea hapa Kabahelele kujionea watu wanavyoshughulika na biashara ya maji ili kukuza kipato chao. Karibu ufuatane nami katika kipindi hiki cha Vijana Mchaka Mchaka tuweze kujua yale tuliyokuandalia. Mimi ni Kasimilian Mbasa.
Kwa majina yangu naitwa Silas Leonardo, ni mkazi wa Busesele.
Tumekuona na madumu kibao hapa mengi mengi kweli, kwa nini?
Kwa sababu yani kutokana na miundombinu sasa hivi ya maji ni rahisi sana, yani maji yanapatikana kwa wingi, ndio maana naona tunachota hivi, ila kuna sehemu ambapo nayapeleka.
Kwa hiyo unafanya biashara?
Yani maji ni ajira kwa wingi zaidi.
Tuambie ni kwa kiasi gani umenufaika kupitia biashara hii ya maji?
Nimenufaika sehemu nyingi kubwa, yani sehemu kubwa mno.
Ikitokea siku moja umeyaharibu maeneo ya asili, unaumia kiasi gani?
Yani naumia sana. Kwanza na washauri watu wanaoharibu mazingira na inatakiwa wachukuliwe hatua za kisheria, sababu mazingira kama mazingira inabidi tuyatunze, tuyahifadhi, yani yakae katika hali ya salama. Toa wito wangu wajishughulishe na kazi, waache mambo ya kuzuazua bila kazi. Naona wajifunza kuvuta bangi, vibaka, wala. Kwa hiyo na watoa wito wangu wajishughulishe na kazi, waache mambo ya dunia haya. Ya dunia ni haya haya, tutayaacha duniani hapa hapa.
Haya maji yanakusaidiaje wewe mkazi wa Bahelele?
Yanatusaidia kupata uhai.
Naona visima hapa mnalipia haya maji?
Ndio.
Ni visima vya serikali au ni vya?
Sisi ni vya watu hapo sasa ndio sheria.
Kwa nani anawatozesha pesa?
Mabaraka.
Okay. Tuambie sasa, maji ni uhai, ukiyatumia vizuri yatakutunza. Wewe unatunza sawa sawa?
Ndio.
Na huwa mnajitolea kufika hapa kusafisha?
Ndio.
Tuambie mnajitoleaje?
Kuja kufanya usafi, labda kufagia, kusabua maji, kutoa takataka zilizopo hapa.
Na unawaambiaje wale watu ambao wanataka kuchafua visima hivi na wapendi kuviona vikiendelea wakati nyewe vinawasaidia?
Inabidi tuwazuie, tuwe tunawafukuza. Kama mfano watoto wanaweza wakaja kujisaidia hata karibu na vyanzo vya maji. Inabidi tuwatoe.
Hebu tuambie kwa nini uko hapa, naona unabeba ndoo.
Niko hapa nabeba ndoo kwa sababu hii ndoo kazi yangu ya kusambaza maji huduma kwa wananchi.
Na kwa nini sasa mnatoa maji tena kwenye kisima mnamwaga?
Sababu yake maji yamekuwa machafu, wateja wanalalamika, inabidi tuwafanyie usafi.
Kwa hiyo haya maji ni ya mvua au?
Hamna, maji yanatoka chini ya ardhi.
Aha, hebu tuambie sasa faida ya maji.
Faida ya maji kwa kutumia au kwa kufanyaje?
Kwa kutumia.
Kwa kutumia, faida ya maji ni kunywa na matumizi mengine ambayo yanatumika katika matumizi ya binadamu.
Kwa hiyo unasemaje sasa wananchi wafanye nini ili maji wayatunze?
Maji inatakiwa wafanyiwe uangalifu, kama mfano tunapowapelekea inatakiwa wachemshe maji ya kunywa, maana au watumie chujio dogo, kwa sababu hivi visima vina mambo mengi, inabidi na wenyewe pia wawe waangalifu.
Mnakabilianaje na uharibifu wa maji ambao wanakuja kuviharibu visima hivi?
Nakabiliana kutokana na ulinzi tunaofanya, ulinzi shirikishi. Kwa mfano kama mtu anaweza kukuta anachafua mazingira, inabidi umchukulie hatua ya kisheria.
Kwa hiyo sheria mmeziweka katika kijiji hiki cha Bahelele.
Ya sheria zipo.
Kwa mfano sheria moja.
Kama sheria ya kwanza, ukikutwa unapokojoa ama haja kubwa, unapochukuliwa na kupelekwa katika ofisi ya kijiji, inabidi upigwe faini.
Mazingira haya naona ni ya asili kabisa. Mmewezaje nyinyi kuyatunza na wakati watu wengine huyaharibu?
Kwa sababu tumeweza, kwa sababu usimamizi umekuwepo, umeona, na pia watu wametii na kuelewa kwamba hiki ni kitu muhimu katika maisha ya mwananchi. Kwa sababu
Tunashukuru sana, asante kwa muda wako.
haya pia.
Kaka, kwa hili ubaki na kazi njema.
Ah, salama kaka.
Habari ya kazi?
Salama ni nzuri.
Na kuona unabeba ndoo juu chini.
Ah, yani niko hapa na nasafisha kisima hapa.
Ndio.
Eti.
Haya, endelea na kazi.
Faida ya maji au wakati wa kiangazi sasa hivi ovyo ovyo tu.
Lakini maji yanawasaidiaje nyinyi wakazi wa Kabahelele? Naona mmechimba visima kweli na mmetunza kweli kweli. Ni nini siri ya urembo?
Ni matumizi tu ya nyumbani ya kawaida tu.
Na wewe uko hapa kisimani sasa, umekuja kuchota maji au?
Nimekuja kwa kuangalia hao wanaokuja kuchota, wanapeleka kuuza.
Mtazamaji wa Geita TV katika kipindi cha Vijana Mchaka Mchaka. Leo tulikuwa na mada isemayo maji ni ajira. Tumezoea kusikia maji ni uhai, ukiyatumia vizuri yatakutunza. Tuko Kabahelele kujionea shughuli wanazoendesha vijana hao.
Katika visima hivi. Na pia nipo katika uvutio wa asili ya Mwafrika. Hapa nimekaa juu ya mti wa asili. Je, utalii wa nyumbani inatakiwa tuufanyie nini? Kufikia hapo ndo tunafikia mwisho wa kipindi hiki. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Casimilian Mbasa. Kwaherini.